Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Vino vyanuka ebana, umoto ni wa kuotea mbali. Ukijaribu kuotea karibu, kitu ambacho kitakukuta usije ukasema au kumlaumu mtu kwamba ukuambiwa. Tumekupa taarifa kwamba umoto ni wa kuotea mbali, ili balaa sio la nchi hii. Na naona hali ya hewa mitandaoni right now, design fulani kama imechafuka hivi. Diamond Platnumz aka Simba pamoja na Koffi Olomide wamechafua hali ya hewa mitandaoni. Ili balaa sio la nchi hii. Naomba nirudie kwa mara nyingine tena, usije ukasema sijakwambia. Diamond Platnumz aka Simba featuring Koffi Olomide all the way kutoka huko Congo. Unaweza kumuita pia Grand Mopao Mokonzi, unaweza kumuita pia Kolo Lupemba, unaweza kumuita Mokolo Bilanga, Ndama matoto ya ng'ombe, matoto kutoka Congo. Mtoto ya Kongo. Anaitwa Koffi Olomide, alianza muziki mwaka 1970, so ni Mkongo kweli kweli, na amekuja kushirikiana na Diamond Platnumz kwenye wimbo wake mpya ambao unaenda kuachiwa muda si mrefu. Nimekuletea hapa uchambuzi wa kina na ulioshiba kuhusu ngoma hiyo ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Koffi Olomide all the way kutoka huko DR Congo. Ili balaa sio la nchi hii. Naomba nikujuze tu kabla sijaongea chochote kwamba mapema kabisa baada ya kusikia kuna kolabo kati ya Diamond pamoja na Koffi Olomide, nilishika kichwa na kusema kwamba hili balaa dunia nzima lazima ilijue. Unajua Diamond amekuwa na bahati sana, kila anapomshirikisha au akishirikishwa na msanii kutoka huko DRC Congo, basi ngoma inakuwa kubwa sana. Na sio hicho tu, naomba nikujuze tu kama ulikuwa ufahamu kwamba Koffi Olomide tangu uanze muziki huwa anatengeneza hit after hit. Kila ngoma ambayo huwa anaitoa basi inakuwa ni gumzo mjini. Sio huko DRC Congo, bara zima la Afrika inasumbua, huko nchini Ufaransa inasumbua na nchi nyingine kadha wa kadha. So amekuwa ni mtengeneza hit, na balaa la Diamond nadhani watu wengi mnalifahamu. Diamond pia ni msanii ambaye amekuwa akitengeneza hit after hit, akitoa ngoma ambayo ni hit, ngoma inayofuata pia itakuwa ni hit. So two hit makers wamekutana on the same track. Do you think hiyo ngoma itakuwa ya namna gani? Mopao mwenyewe mtu mzima pamoja na Simba mwenyewe, unahisi hiyo ngoma itakuwa aina gani? So ngoma itakuwa kubwa tu, na Diamond Platnumz amekuwa mtu ambaye au msanii ambaye akiwashirikisha au akifanya kazi na wasanii kutoka huko DRC Congo, basi ngoma inakuwa kubwa sana. Nadhani mnalifahamu vizuri balaa la Inama aliyomshirikisha Fally Ipupa, mnalifahamu vizuri balaa la Yope Remix aliyoshirikishwa na Innoss'B, imekuwa ngoma kubwa sana duniani kote kwa ujumla. This time around ameona amchukue mfalme wao kule. Unajua Mopao ni kama mfalme kule DRC Congo au DR Congo ni kama mfalme kule, na amekuwepo kwenye game kwa zaidi ya miaka 30. Just assume kwa muda wa zaidi ya miaka 30 amekuwa akiachia hit after hit. Huyu ni msanii wa aina gani? Kuna ngoma ambayo ameachia ilikuwa ni mwaka jana, inaitwa Papa Ngwasuma. Watu wengi wanaipenda sana hiyo ngoma. Wanapenda kile kipande cha Papa Mobimba, Papa Mobimba dali da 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 di da na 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 sukuma. So imekuwa ngoma kubwa sana, sio tu hapa barani Afrika bali duniani kote kwa ujumla. Huyu msanii bana amekuwa msanii ambaye anatoa hit after hit tangu miaka hiyo ambayo alianza muziki. Alianza muziki rasmi ilikuwa ni mwaka 1970, ulikuwa hata hujategemewa kuzaliwa mwaka 1970, na hapo alikuwa chini ya bendi moja ya marehemu Papa Wemba. Alikuwa akifanya kazi chini ya marehemu Papa Wemba, na ilipofika mwaka 1986 akaanzisha bendi yake na kuwasaini wasanii wengi ambao walikuwa chini ya bendi yake hiyo. Msanii kama Fally Ipupa alikuwa chini ya bendi yake na baadaye akatoka na kuanzisha bendi yake yeye mwenyewe na kuanza safari yake ya kimuziki, lakini jamaa still bado yuko pale pale licha ya kutoka kwa baadhi ya wasanii ambao walikuwa anawategemea kwenye bendi yake, lakini still bendi yake bado imesimama, anaendelea kutengeneza hit after hit. So ni msanii ambaye inabidi tumpe heshima yake. That's why Diamond Platnumz alikuwa anamuita yeye ndiye mfalme na kukubali kujishusha. Amefanya mambo makubwa sana, mambo ambayo watu wengine wameshindwa kuyafanya. Ashawahi kutengeneza ngoma kama hiyo Papa Ngwasuma ambayo imependwa na watu wengi sana, na hii ni ya juzi tu hapa, lakini miaka kadhaa iliyopita kuna ngoma moja ilikuwa inaitwa Sefie Ekotite Charanga Foto pa.
Nadhani watu wengi pia wanalifahamu vizuri balaa la hiyo ngoma. So amekuwa msanii ambaye anatengeneza ngoma ambazo ni hits after hits. Sasa nataka nikujuze siri hii ambayo ulikuwa ifahamu, kwa nini Diamond Platnumz anawashirikisha wasanii kutoka ukoo nchini DRC Congo au wasanii ambao wanatokea kwenye nchi ambazo zinazungumza lugha ya Kifaransa. Nitakujuza hapa hapa. Unajua kama duniani kote kwa ujumla nchi ambazo zinaongea lugha hii ya Kifaransa ni nchi 29. So ni nchi nyingi kweli kweli. Diamond ameamua kupitia Ufaransa ili muziki wake ufike duniani kote kwa ujumla. Tunaona Nigeria bana wametoboa huko Marekani, wametoboa Amerika na wanajaribu kupenya duniani kote kupitia huko nchini Marekani. So Diamond ameona apitie huku Ufaransa ili kusudi waje wakutane katikati. Wao wanapitia huku Marekani, yeye anapitia huku Ufaransa, wanakuja kukutana katikati. That's why anawashirikisha wasanii wengi sana kutoka huko nchini Ufaransa. Nimekuambia kwamba hapa utapata uchambuzi wa kina kuhusiana na hiyo ngoma ya Diamond featuring Koffi Olomide. So kama ulikuwa hujui, inabidi ujue hivyo. Music it's all about malengo. Uwe na malengo mazuri, uwe pia strategic. Usikurupuke tu na kufanya ngoma bila kujua unafanya ngoma ili kupeleke wapi. So Diamond hajataka kupitia huko nchini Marekani kwa sababu ndugu zake kina Davido huko tayari kama wameshatoboa hivi. Davido amemshirikisha kwenye albamu yake msanii kama Nicki Minaj, amemshirikisha Breezy, amekuwa kama mshikaji wake vile, amemshirikisha msanii kama Lil Baby na wasanii wengine kadha wa kadha. So huko Nigeria inaonekana dhahiri kwamba wametoboa hivi. So Diamond anajaribu kupitia njia nyingine ili muziki wake ufike duniani kote. Lengo ni muziki kusambaa duniani kote. So yeye anapitia huku nchini Ufaransa. Wasanii wengi kutoka DRC Congo wanaowika basi wanafanya vizuri sana, ngoma zao zinafanya vizuri sana huko nchini Ufaransa cause wanaongea lugha moja. Nimekuambia kwamba nchi 29 duniani kote zinazungumza lugha hii ya Kifaransa. So ukitoa ngoma ambayo itakuwa ni kali, jua ngoma yako inaweza kupenya kwenye nchi zaidi ya 29 duniani kote. Sio mchezo, it's all about plan. Naweza kusema Diamond ana washauri wazuri sana na malengo yake ni makubwa sana. Anajaribu kufikiria nje ya boksi, maana baadhi ya watu au baadhi ya wasanii wangefikiria pengine ili nitoboe duniani lazima nimshirikishe sijui Chris Brown kutoka huko nchini Marekani, lakini yeye ameamua kupitia nchini Ufaransa. Lakini mwisho wa siku lengo lake kubwa ni muziki wake kuenea duniani kote. So amemshirikisha msanii ambaye anaimba Sukusi. Koffi Olomide anaimba aina hiyo ya muziki inaitwa Sukusi, na wasanii wengi kutoka huko DR Congo wanaimba aina hiyo ya muziki. Wanaimba bolingo fulani hivi. Nadhani watu wengi mnafahamu aina ya muziki ambayo wanaimba ndugu zetu wa huko DR Congo. Ni ngoma fulani hivi za kuchezeka chezeka. Baadhi ya clip zimevuja mitandaoni zikimuonyesha Diamond Studio wakisikiliza ngoma ambazo wamesharekod au ngoma ambayo wamesharekod. We don't know kama ni ndo itatoka, cause nasikia kiitikio cha Papa Mobimba, hey, Papa Mobimba ni kiitikio cha ngoma ya Papa Ngwasuma. So we don't know kama ni baliamua tu kuweka ngoma yake then iimbe au ni chorus pia inayopatikana kwenye ngoma mpya Diamond Platnumz aliyomshirikisha Koffi Olomide. Unaweza kusikiliza hapa kionjo kidogo kwa mbali. Tuje kwenye ngoma yenyewe sasa tuichambue, itakuwa ni ngoma ya aina gani? Kwanza kabisa inabidi ujue tu itakuwa ni ngoma ya kuchezeka. That's why nakwambia kwamba itafanya vizuri sana kwa sababu Afrika wanapenda sana kucheza, na sio Afrika tu, watu wengi duniani kote wanapenda sana kucheza, na itakuwa ngoma kubwa kwa sababu two hitmakers wamekutana ndani ya ngoma moja. Do you think kitu gani kinaenda kutokea? Diamond Platnumz ni hitmaker, ametengeneza ngoma nyingi kubwa. Two hitmakers wamekutana on the same track. Do you think kitu gani kinaenda kutokea? It's all about it. Hii ngoma itakuwa ni ngoma kubwa sana, na nadhani ngoma ya kwanza kuifanyia uchambuzi kabla hata haijatoka. Hii tumeifanyia uchambuzi kabla haijatoka, na tutaifanyia pia uchambuzi baada ya kutoka. Naweza kusema ni ngoma ya kufungia mwaka, na hii ndo maana halisi ya kufunga mwaka na ngoma kali. Maoni yako ni yapi? Ndio maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Tunaendelea kusubiria tuone mzigo utachiwa baada ya muda gani. Yaani tunahesabu dakika, tuna masaa hapa, mzigo unaweza kuachiwa muda wowote kuanzia sasa. Jina langu naitwa Middlesimba.